Eti last time najua nimevaa ikabidi nichukue tena hii Airbnb. Unajua kitu tamu inarudiwa tena.
Na wewe unajuaga tu zile vitu inanifurahisha.
Lazima nirudie mazee. Unajua mi ni hustler lakini najua kupanga parade.
Ah, unajua kutreat.
Nikichukua zimiti mbili kwa site lazima nikuje nichukue Airbnb. Lakini wewe unajua kucheza, wewe ni Messi fulani hapo. Kuna style ingine unaekanga hapo.
Aki, aki wewe unanichosha ya kweli.
Style gani? Style gani?
Mhm.
Style gani? Unajua hiyo wimbo?
Eh,
Ya. Unataka style gani?
kwani unaipendaga?
Naipendanga. Hiyo nani alikufundisha, nyanya yako?
Ai,
So, unajua hii nini tumechukua na time.
aki babe.
Oh, tulikuwa ni unajua unachukuanga hizi na time. Time ikiisha tunaweza piga story kama time imeisha tugongewe ndio.
Oh,
Na tujafika hata round ya pili.
eh, lakini si ni 24, ni 12 hours ama?
12 hours, lakini unajua story mnaweza piga mpaka unajua ukiendanga ya kwanza lazima ipatie ya pili morale. Ya tatu inakujanga late.
Eh, babe.
Si sasa tuingie tu na niko poa.
Ukoaje lakini? Mm. Kama niko poa.
Sasa tuingie tuanze tu badala ya ku waste time.
Ah, okay, kwanza tutaanza lakini mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Utaniambia tukimaliza. Si bado masikio yangu itakuwa hapa.
Eh, lakini unajua okay, siko ubaya babe, lakini unajua hata huwezi fanya mapenzi kama uko na stress mingi.
Si tu organize tu mbio mbio alafu.
Na wewe ndio nawezanga kuambia zile vitu zinanisumbua.
Vitu zinakusumbua tena hapa kwa mapenzi. Ni vitu gani?
Si
Si utaniambia tukishamaliza. Sasa umeanza na tone nyingine ya vitu ya na stress.
unajua hapana. Sasa tukishamaliza
Unajua organization humaliza stress. Juu akili ukua hapo.
ya wanaume, lakini sisi naye tukiwa hiyo hauna stress ndio hata unaweza pa.
Kuna vile sasa stress gani tena na nimeshalipa ya Airbnb?
By the way, babe, kuna unaona hata the last time tumekuwa na wewe nilitaka kukuambia but sikupata hiyo chance kukuambia. Hatujakuwa vizuri. Mi kulingana na background yenye natoka hatujakuwa vizuri.
Hamjakuwa vizuri wapi?
Hata sasa hivi vile nilikuwa nakuja huku hata gasi yangu ilikuwa imeisha. Shopping hakuna kwa nyumba.
Background yenyu aje?
Hata but mbona una act hivyo like
Background yenyu aje? Background aje? Umekuja hapa kufanya nini nini? Ulikuja si ueleze basi haraka haraka, time inaisha na nimeshasikia joto.
acha kwanza nikueleze. Unaona hata mama yuko poa, kwanza amenipigia simu ni mgonjwa, so mimi nilikuwa naona tu kama unaweza nipea kapesa kadogo kwanza, moso ile wenye ulini promise nifanye nimalize nayo hizo shida zangu ndio nikuwe.
Bana hiyo mimi hiyo nikuulize Goretti. Kwani wewe umesikia mama yangu ako poa? Mama yako unaleta background yako kwa mambo ya kitanda.
But si wewe ndio boyfriend wangu, wewe ndio unafaa.
Gasi yako inaingiana hapa na kufanya mapenzi hapa. Mimi hizo ndio zitakangi.
Kwani sasa niende niambie nani na wewe ndio niko na wewe?
Mtu amekufanyia favor, amekulipia Airbnb smart TV na kitanda ya white. Ulilala kwa kitanda ya white lini? Kama sio mimi nimeanza.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Acha kuniletea mdomo bwana.
Kwani wewe unatakaga tu kunitumia?
Badala ukuje hakuna kutumia, kwani wewe unafanya mapenzi na nguo? Kwani wewe usiki? Wewe usiki? Hakuna kutumia hapa. Kila mtu anatoa nguo na kila mtu anasikia. Hata mimi ndio naenda Zara jujalipa kitu hapo.
So wewe uko
Unakuja mkono mtupu unaanza story ati mama yako hayuko sawa ati kwenyu background.
mbona unakuwaga, mbona uko stingy hivi?
Nani hana background? Mi background najua ni hiyo nyuma yako.
Kwani hata wewe ungekuwa dem unaweza furahia ukilala na mtu kama
Background zingine waacha. Yee. That is fallacy. Hiyo ni ufala bwana. Unakuja hapa na story ya gas kwa kitanda na tuko na bed na kiziti hapa.
sasa mi nikule bed na nilale na wewe njaa.
Bwana hakuna kukula. Unalala na mimi aje? Nilikuja kulala hapa ama kufanya mapenzi? Mimi hiyo liability, you are a liability bwana.
Basi kama unaona hivyo
Hii maisha sitaki liability. Unakuwa msichana anafanya kazi. Si ati kwa mapenzi ndio mapenzi kila mtu ana enjoy.
nikikuomba haimaanishi sifanyi kazi.
Wacha kuniomba, omba Mungu bwana.
Nikikuomba haimaanishi sifanyi kazi, but wewe ndio uko na mimi.
Tuko kwa mudi ya mapenzi, umeanza kuleta kazi maisha.
Wewe ndio mood gani? Mood gani?
Sijui kwetu background yenu. Kwetu hata sisi hatuna.
Mood
Sisi ni masikini wenye masikini wanaita masikini. Hata masikini yenyewe inatuicheka.
basi. Haya basi waskini wawili wawezi wakalemea.
Kukulipia hii room nimesacrifice madam, nimesacrifice.
Au, ndio nimekwambia maskini wawili hawawezi wakaendelea.
Get it in your head bwana. Sinilete mdomo. Hii.
Wewe kaa na maskini wako, mimi nijitafutie mbele mbele.
Kwani unakuja biashara hapa kitu ya kutoa nguo kitu kidogo watu wafanye wasikie utamu wote.
Biashara ya nini? Mimi nikutolee nguo bila hata anything.
Kwenda huko bwana. You are a liability.
Hata huwezi jaza gas, huwezi hata jaza gas hiyo pia ni afadhali basi deal venye huwa una deal.
Wewe ni liability, I don't deal with liability. Hata mimi natafuta, hata we uko na mikono, uko na mikono.
Shauri yako wacha niende.
Kwenda huko.
Wacha ni kwani niko na wasichana wangapi? Unakuja hapa na story yako ati gas imeisha. Hata mimi sina gas, mimi natumia stove. Alafu unakuja hapa ati gas yako imeisha. Who the hell do you think you are? Do the do before the do does, boy. Na niletea mdomo hapa. Nimesha lipa room hapa ati gas yangu, background yangu. Mi background yako niko busy nayo, ni hiyo nyuma yako. Sio hiyo background ya kwenyu. Sipendangi hiyo michezo mimi na wanawake. You are becoming so liability. Hii Nairobi sitaki la hello. Ah, baby. Ah, na kwani umepotea aje? Nilikupigia hapo nikapata uko mteja. Yes, niko hapa B Center kwa Airbnb hapa nilishachukua. Niko peke yangu, si ukuje tu. Akuja tu. Asiwache mtoto kwa nini kwa children's home. Ah, sio children's home. Wao watu wanalinda watoto wanaitwa aje? Baby care ile ya 150 nitalipa. Kuja tu uoge huku. Kuja uoge huku Airbnb kuna maji moto. Weka mtoto kwa baby care. Kuja, si unajua wewe ndio unajua kucheza. Sawa. I love you too. Tu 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 mwa. Mtu ananiletea mdomo hapa ati anadhani siwezi pata. Haribu mood ya mapenzi.